Edward Joseph Songo amefika pale, Abdul Hilary Hassan tumbukiza ile, cheza heda, wote score! Bao moja zuri kutoka kwa Daniel Ruben Lyanga, anarudi katika kumbukumbu za kuwafunga Mtibwa Sugar, ikiwa mara ya mwisho alifanya hivi Februari 15, 2020. Leo anawafunga tena hapa Malale 50 Care kwa upole kabisa. Shughuli ilianzia hapa, lilifanywa kosa na kazi ya hukumu akabebeshwa Daniel Ruben Lyanga. Ametoa hukumu ya mvua moja, yani mwaka mmoja. Bao la kuongoza kwa JKT Tanzania. Wanaijenga Mtibwa Sugar, wajenzi wa taifa la Tanzania. Lada Kijumaa Chasambi. Chasambi, mpira unakwenda nje ikiwa ni kona. Mariam Suleiman anaileta ile, napitiliza ndani ya box. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Wanaweka sawa mzani wa mabao. Katwira Zubair anapiga makofi kuashiria kwamba amekubali kilichofanyika. Anawahesabu Hassan Ramadhani, Haruna Ramadhani Shamte. Naambia tumefanya kazi nzuri. Well done. Wakati huo dakika 3 zinaongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Iliingizwa kona hii ikampita Mateo Anton akacheza heda moja mujarabu Juma Nyangi Ganambari. What a header, what a score. Wakapambana sana JKT Tanzania, na safari hii Ismail Saleh alikuwa cha mtoto tu. Wakati wao Dodoma Jiji wamepanda nafasi moja, kama mchezo utaisha wameshinda huko waliko. Magulu Benjamin Najim, hii ni super sub. Wanatanua uongozi JKT Tanzania, wanawaduaza Mtibwa Sugar, wanawajenga kwenye maumivu. Wanachokifanya JKT Tanzania, Dickson Baker haelewi, wamevurugwa vuru vuru, hawaelewi kinachoendelea Manungu Complex hapa. Ilianzishwa nzuri sana akiwa amekaa kwenye njia kwa usahihi. Benjamin Najim Magulu alikosea mara ya kwanza, lakini mara ya pili akaona hii nafasi pekee, pengine ndio mara yake ya mwisho anaipata, hatoipata tena, ni kama anakufa kesho. Akaiweka kwenye njia ambayo aliamini ingefika na ikampa mtihani Mohamed Shabani Makaka.
Azam TV, burudani kwa wote.